Au akufanye ujione hakuna faida ya kile kitu unachokifanya. Kama kwa mfano, kijana aenda kutafuta ilmu ya kisheria, na hili nalitaja kwa sababu hata sisi pia litupata. Wakati wewe enda kusoma, sema unataka kusafiri nchi nyingine kwenda kusoma dini, utapata watu katika familia yako watakuja wakuulize, alafu ukimaliza kusoma utafanya nini? Swali kama haya. Utakuwa ustadhi eh? Wamuona yule maalim pale, utakuwa kama yule. Na maalim hapa wana taabu kweli kweli. Ukimwangalia maskini yuko hivi, mara mchinjaji, mara shakuwa hivi, mara fuga kuku, mara tabu tupu. Sasa jamaa piga mahesabu, mimi niwe kama yule. Hapa si nchi, kuna nchi ambazo mtu kwa mfano ana cheo hicho yuko juu sana. Useme kenda nchi za Kiarabu tofauti, lakini kwetu tofauti. Sasa mtu akitizama ambiwa, angalia watakia nini bwana? Na haswa akiwa yuenda kusoma mahali hakuna shahada, utapata tabu zaidi mara 10 ya vile anavyopata yule anayekwenda. Afadhali yule yuenda zake Madina, ataambiwa mtu Madina mara kimaliza ana shahada yake, aweza kuifanyia kazi yoyote. Nilimwambia mimi nenda zangu Yemen bwana kusoma, tusoma msikitini chini ya miti hivi nini, hakuna, kwenye majabali. Alafu ukimaliza upewa nini? Upewi kitu, hakuna shahada. Mwanzo hata wale waliosoma dini pia kuna wengine wakakudharau kwa kuwa wewe huna shahada. Na upande mwingine sasa wakakwambia, alafu utafanya kazi gani? Wewe wafikiria huu ulimwengu wa sasa waweza kufanya kitu bila ya shahada? Wakati babake hakusoma skuli, huyo anayesema hivyo, babake mzaa yeye hakusoma skuli wala hakusoma madrasa, pengine hana elimu yoyote, illiterate, na anamlea yeye mpaka mkubwa mkubwa. Ana mfano hapa hivi. Niwaulize swali, nyinyi mwamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Mwamdhania vipi ampe riziki kafiri, amfanyie kafiri katika hii dunia amefungukiwa, kisha hafidhul Qur'an amtie dhiki? Akili zenu nzima nyinyi. Ati alihifadhi Qur'an, akaisoma dini ya Allah, akamtii Allah na mtume wake, apate tabu, upate raha, wewe una wazimu. Fama dhannukum bi rabbil alamin, nyi mnadhana gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ukamwona kijana atiwa dhiki na maneno kama haya, kisha alafu kisha alafu. Lakini nawaambieni kitu kimoja, mtu asikuhofishe kabisa katika mlango wa riziki ambao Allah ametoa dhamana, kwa sababu hata huyo anayekuzungumzia maneno kama hayo, yeye mwenyewe hana nguvu za kujipa riziki isipokuwa atakapomfungulia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asikutishe na jambo ambalo Allah tayari ashatoa nini dhamana.